Mwanamama Oprah Winfrey hatimaye ameamua kushare na ulimwengu wakati mzuri aliopata wakati akiwa nchini Tanzania kwa ziara ya kitalii ndani ya mbuga za Serengeti kwa kuweka picha za safari yake hii ya kihistoria katika mtandao. Oprah ambaye katika safari yake hii alikuwa pamoja na ubavu wake Stedman Graham ameweka picha hizi kwa mashabiki wake zaidi ya milioni 1 kwenye Instagram, milioni 20 kwenye Twitter na wengine milioni 8 kwenye Facebook, hatua ambayo ni njia nyingine kubwa ambayo imesaidia kutangaza utalii wa Tanzania kwa dunia nzima. Mwanamama huyu mwenye ushawishi mkubwa duniani na nguli katika sekta ya utangazaji wa televisheni, ziara yake hapa nchini imekuwa ni moja hatua kubwa katika kueleza ulimwengu juu ya mambo mazuri yanayopatikana nchini Tanzania. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tuko juu kama Obama na Oprah. Hey, chezea. Mlimbwende aliyetoa taji la Miss World Kenya 2013 Wangui Gitonga anayetokea Mombasa nchini Kenya, aliyekuwa akipingwa na watu wengi kupita mitandaoni juu ya muonekano wake kustahili kuchukua taji hilo, ameeleza kuwa hivi sasa anamshukuru Mungu na tayari amejipanga kufanya project zake kutokana na taji hilo. Wangui, mzaliwa wa mkoa wa Pwani huko Mombasa nchini Kenya, ameelezea kuwa idadi kubwa ya vijana wakiwemo wasichana na wavulana wamekuwa ni wahanga katika masuala ya ngono zembe hadi kufikia kupatwa na magonjwa hatarishi. Ameamua kushirikiana na taasisi mbalimbali na kuanzisha programu za kuelimisha jamii juu ya athari za ukimwi na kubadili maisha ya vijana hao. Aidha, mrembo huyo pia amepanga kuelekeza nguvu zake katika mashindano hayo ya Miss World kwa kuipeperusha vyema bendera ya Kenya na kisha kujituma zaidi katika elimu ya mafunzo ya upishi kutokana na kupenda mno kupika, ambapo lengo lake kubwa ni kufungua mgahawa wa kuuzia vyakula. All the best, my girl.
I give it to you like you never had it. Screaming, church, like speaking Chinese.
Meneja wa kundi la P Square Jude Okoye, ambaye pia ni meneja na kaka mkubwa Peter na Paul Okoye wa kundi la P Square, ameamua kuweka wazi sababu za habari zake za masuala ya wanawake na mahusiano kuwa mbali kabisa na media, tofauti kwa ilivyokuwa kwa dogo zake Peter na Paul. Jude katika mahojiano aliyofanya amesema kuwa yeye si mtu maarufu na wala sio msanii wala mburudishaji wa namna yoyote yule, ambapo ameongezea kuwa anajisikia vizuri zaidi kuwa katika nafasi iliyopo ambayo haimweki moja kwa moja yeye na maisha yake mbele ya kamera. Jude amesema kuwa ana mpenzi na hawezi kumweka wazi kwa sasa, kitu ambacho kinakuwa kama jambo la kushangaza kwa wengi kutokana na hali ilivyo kwa upande wa dogo zake ambao wote wapo katika mahusiano yanayofahamika. Kwani lazima mjue jamani, au mnasemaje?
I go deal with you personally.
Hey, yo, what's up, what's up, what's up, what's up, East Africa? You know what it is. It's your boy Fuvu Baby, the turntablist, man. Tuna represent East Africa TV, East Africa Radio. Haribu mbaya, michezo chafu kama kawa kama dawa, man. Unaiangalia E-Newz na mtu mzima Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa na kuzima zim. Kama analogi kwenda dijitali, you know what it is. Hivyo.
Ni siku ya Jumatatu naangalia EastAfricaTV, mimi Dominic Nyalifa kama kawaida, basi I'm rocking EastAfricaTV. Upo poa hapo? Okay. Katika Hala 5 yetu kuna brothers Hala 5 pande za Tandale sokoni. Tandale mpo, hamna noma. Mabrother wawili wengine wanasema mambo vipi Dominic? Hapa kuna Juma KJ wa Ubuge pamoja na Nicholas kutoka Black Boys Mburahati. Kwa pamoja tunaangalia E-Newz. Dominic usipime. Hala, thank you. Brother mwingine, hi, it's me Rahim Maker. Hala to my girlfriend or my wife to be Johari Jabiro Airport. Hala 5. Ai bana, ana raha huyo. Kuna mwanadada hapo Christina Caroso huko juu, dada anawakilisha E-Newz ndani ya Mombasa, Kenya. Hala 5. Okay, let's check out the video out of 5. It's me Dominic Chezia Z. E-Newz.